Father, we thank you for this day.
Baba, tunakushukuru kwa siku hii.
You have given us another beautiful day, another beautiful hour to learn from you and to listen from you.
Umetupa siku nyingine nzuri, saa nyingine nzuri kujifunza kutoka kwako na kukusikiliza.
Father, we pray,
Baba, tunaomba pokea na utupokee sisi kama watu wako
accept and receive us as your people who have come back unto you, who have known our work, who have known our potentials, who have understood what we ought to do.
tuliokuja mbele zako, ambao tumejua njia zetu, ambao tunajua vipawa vyetu, ambao tumetambua ambao tunatakiwa kufanya.
And from today, Father, we have begun the journey.
Na kuanzia leo Baba, tunaanza safari, tunaendelea mbele katika jina la Yesu.
We are going on in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Acts of the Apostles, chapter 2, verse number 42.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42.
Yeah, you can read for us.
Ndio tasoma. Sura ya 2 mstari wa 42, Matendo ya Mitume inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kushirika na kumega mkate na katika kusali.
Yes. They devoted themselves
Walitoa muda wao na kudumu
to the apostles' teaching,
katika fundisho la mitume,
breaking of the bread,
kuumega mkate, ushirika, maombi.
fellowship, prayer. They devoted themselves,
Walijitoa wao wenyewe,
devotion
kujitoa na ibada
to the teaching
katika mafundisho na ushirika
and the fellowship and the breaking of the bread and the prayer.
na kuumega mkate na maombi.
Four things that unifies the church is what I'm talking about.
Vitu vinne ambavyo viliunganisha kanisa ndivyo ninavyozungumza siku ya leo. Kwa somo letu ni vitu vinne vinavyounganisha kanisa.
Four things that unifies the church.
Vitu vinne vinavyounganisha kanisa.
These apostles,
Hawa mitume
they waited for the command
walisubiri kwa juu ya ile amri
that Jesus told them that don't leave this place until the Holy Spirit come over you.
ambayo Yesu aliwapa kwamba msiondoke hapa hadi Roho Mtakatifu awajaze.
Don't leave this place
Msitoke mahali hapa mpaka Roho Mtakatifu
until the Holy Spirit came over you.
awajaze.
What was that place?
Hiyo ilikuwa ni sehemu gani walioambiwa wasitoke?
The Bible says they were in the upper room,
Biblia inasema walikuwa kwenye chumba cha gorofani juu,
up. They were in one accord
walikuwa pamoja kwa nia moja.
as they were praying to God.
Walipokuwa wakimuomba Mungu,
They were crying to God.
walikuwa wakimlilia Mungu, walikuwa wakimwambia Mungu kwamba ulituahidi hiki, ulituambia
They were telling God that you promised us this. You told us we should not leave this place until you visit us.
tusitoke mahali hapa hadi ututembelee.
When Jacob
Wakati Yakobo alipokutana na Mungu katika safari yake
met God on his way to meet his brother Esau, the Bible says he fought
kwenda kwa Esau, Biblia inasema alifikiri, alipigana, alipambana na malaika usiku kucha
with an angel the whole night until the angel requested, please leave me.
mpaka malaika akaomba, tafadhali niache.
What did he say?
Alijibuje?
I'm not going to leave you until you bless me.
Sitakuacha hadi unibariki.
Jesus said, don't leave this place until you are filled with the Holy Spirit.
Yesu alisema msiondoke mahali hapa mpaka mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Our position, our positioning
Nafasi zetu, nafasi yetu tulipokaa mbele za Mungu
before God and knowing our time, it is very important.
na kujua wakati ina umuhimu sana.
When they were waiting upon the Lord,
Walipokuwa wakimngoja Bwana, Biblia inasema walipokuwa wakiomba,
the Bible says, as they were praying, a violent sound came over them,
sauti kubwa ikaja ikawashukia,
and a pillar of fire
na nguzo za moto
came on the house,
zikaja katika ile nyumba,
started falling on every person.
zikaanza kuwashukia juu ya kila mmoja.
The moment they were filled by the Holy Spirit,
Wakati huo wakajazwa na Roho Mtakatifu,
everybody began to speak in different tongues.
kila mtu akaanza kunena kwa lugha mpya.
The people who were outside,
Watu waliokuwa nje wakaanza kusema,
started to say, why are they speaking the language that we know?
kwa nini unazungumza lugha ambayo sisi ndio tunaifahamu
And they don't come from this region.
wakati hawatoki tulikotoka sisi?
Another person did the same.
Mwingine pia akasema vile vile, mwingine akasema vile vile.
Another person did the same. There were 120
Walikuwa watu 120 walipokuwa wakiomba katika ile nyumba pale chini.
as they were praying in the house. The moment the Holy Spirit came over them, they became bold.
Wakati Roho Mtakatifu alipowashukia, wakawa wajasiri,
They became strong.
wakawa na nguvu, wakaanza kufanya injili, wakaanza kuhubiri.
They started their gospel. They started preaching. The Bible says the first day they came out of the house, 3,000 people joined them and they were baptized.
Biblia inasema siku ya kwanza walipotoka ndani ya ile nyumba, watu 3,000 wakajiunga nao na wakabatizwa.
What prompted the Holy Spirit
Nini kilichomfanya Roho Mtakatifu?
was obedience to the words of their master, who said that, don't leave this place.
Ni ule utii wa katika neno la Bwana wao aliyesema kwamba msitoke hapa mahali hapa.
Now I'm asking you, how many times have you left the place?
Sasa ninawaambia, mara ngapi umetoka katika eneo lako lilitokea kuwepo?
How many times have you left your position as a believer, as a Christian, as a child of God?
Mara ngapi umeondoka katika kwenye nafasi yako kama mwamini, kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu?
How many times have you left your position?
Ni mara ngapi umeondoka kwenye nafasi yako?
The Bible says they waited.
Biblia inasema walisubiri.
Remember what the Bible says?
Nakumbuka alivyosema kwa malaika
To the angel which did not keep his position
kwamba alisiwe katika nafasi yake kule mbinguni.
in heaven, what happened?
Kilichotokea, alipoteza nafasi yake.
He lost it.
Shetani alipoacha nafasi yake kule mbinguni, alipoteza.
He lost it. What is still failing revival in the church?
Kitu kinachoweka uamsho katika kanisa, kinachoiba uamsho katika kanisa
It is failure to be together and wait
ni kushindwa kuwa wamoja na kusubiri kwa pamoja.
unto what we are taught,
Na katika mafunzo yote tuliyofundishwa,
what the Bible tells us to do.
Biblia inachotuambia kufanya.
They understood the teaching and they devoted themselves.
Walielewa kwamba mafundisho na wakajitoa kufuata mafundisho.
We have got a lot of sermon in our books,
Tunayo mafundisho mengi kwenye vitabu vyetu,
a lot of scriptures in our heads.
maandiko mengi kwenye vichwa vyetu,
But if you cannot devote yourself to the teaching,
lakini kama usipodumu katika mafundisho, katika maandiko,
to the scriptures, and you put it to be part of your life,
na ukafanya iwe sehemu ya maisha yako, haitakusaidia.
does not help you. Church of Christ, what did Jesus command them?
Kanisa la Kristo, Yesu aliwaamuru nini?
Jesus knew that
Yesu alijua kwamba
there is going to come a time that the enemy will rise against the church,
kunakuja wakati adui atajiinua kinyume cha kanisa,
that will want to scatter the church, divide the church, separate the church, destroy the church.
anataka kutawanya kanisa, kuligawanya kanisa, kutenganisha kanisa, kuharibu kanisa.
He told them that if you will stand on your own,
Akawaambia kwamba ili mkisimama peke yenu hamtashindana na yule mwovu, hamtaweza.
you will not manage this. They were trained.
Walifundishwa.
He trained them for all these 3 years.
Alikuwa ameshafundisha, alifundisha kwa miaka 3.
He trained them.
Alikuwa ameshawafundisha.
They knew what they were doing.
Walijua wanachokuwa wakikifanya.
But there was something that was missing.
Lakini kuna kitu kilichokuwa kinapungua.
There was a catalyst
Kuna kile kichocheo
that was missing.
kilichokuwa kinapungua.
The moment in the food
Wakati kwenye chakula
you put in your sauce,
unapoweka vile viungo vya ule mchuzi,
you fry everything,
unakaanga vitu vyote,
you miss salt.
alafu ikapungua chumvi.
What happens to the sauce?
Nini kinatokea kwenye ule mchuzi wako ambao unakosa chumvi?
Even if how sweet, how nice you have prepared it,
Yaani hata kama umeandaa vizuri kiasi gani, bila chumvi, mtu ataonja na kusema naomba ongeza chumvi.
somebody will test, will say, no, add me salt. But if cooking oil is missing,
Lakini pia kama mafuta yanakosekana,
he will not say, please add me cooking oil.
hawezi kusema tafadhali ongeza mafuta ya kupikia.
If tomatoes is missing, he will not say, please add me tomatoes.
Kama labda imepungua nyanya, hawezi kusema tafadhali naomba niongezee nyanya.
If onion is missing, he will not say, add me onions.
Kama hakuna vitunguu, hawezi kusema kwamba naomba niongezee vitunguu.
Why do you always ask for salt?
Kwa nini kila mara wanaomba kuongezewa chumvi?
What did Jesus say you are?
Kwa nini Yesu
Why didn't he say that you are the tomatoes of the world?
Kwa nini hakusema nyie ni nyanya za ulimwengu?
He said, you are the salt.
Alisema ninyi ni chumvi.
The salt.
Chumvi.
Meaning that when you enter in something, when you enter in a certain position, things must change.
akimaanisha kwamba ukiingia katika eneo fulani, ukiingia katika nafasi fulani, Vitu lazima vibadilike.
Things must turn.
Vitu lazima vibadilike.
Situation must change.
Hali lazima zibadilike.
People must accept that yes, this salt was missing.
Watu lazima wakubali kwamba ndio, kwamba chumvi ilikuwa inakosekana.
No, it was missing.
Ilikuwa inakosekana, inapungua.
And let me tell you, even if you get 100 kilograms of meat
Naomba niwaambie kwamba hata kama ukiwa na kilo 100 za nyama ukazikaanga vizuri,
and you fry it, you don't bring a full truck of salt.
huleti nani gari zima la chumvi.
You don't bring that.
Huleti gari lililojaa chumvi.
You get something small and put there.
Unachukua tu kidogo unaweka pale.
Why?
Kwa nini?
There is a difference in it.
Kuna utofauti katika hiyo.
There is a difference in it.
Inaleta utofauti.
Salt, even if a baby tests it,
Chumvi, hata kama mtoto akiuonja atasema hii ni chumvi.
say, this is salt. In this sauce there is no salt, mama.
Kwenye mchuzi huu hauna chumvi, mama, naomba niongezee chumvi.
Give me salt. Even Mzee will say, there's salt missing.
Hata mzee atasema kwamba kuna chumvi inakosekana hapa.
That salt is missing.
Hiyo chumvi inakosekana.
We need to look for it.
Tunatakiwa tuitafute.
We need to mine it.
Inatakiwa tukiwa tuichimbe, tuichimbue kule chini.
Mining. We need to dig it.
Tukiwa tuitafute.
Of devoting ourselves
Kujitoa sisi wenyewe
to God's teaching.
katika fundisho la Mungu.
People are going astray.
Watu wanaacha njia.
Why?
Kwa nini?
They are not devoted to the teaching.
Hawajitoi kufuata mafundisho.
They are not devoted to the teaching.
Hawafanyi hivyo. Hawajitoi katika mafundisho.
Why?
Kwa nini?
When challenges come, when problem comes
Changamoto zinapokuja, matatizo yanapokuja
to a believer, to a Christian, what do you do?
kwa muamini, kwa Mkristo, unafanya nini?
What do you do?
Unafanya nini?
And what are you supposed to do?
Na unatakiwa kufanya nini?
Psalms 34, verse 17 and verse 19.
Zaburi 34 mstari wa 17 na mstari wa 18 na 19.
Read for us. 34, verses 17 to 19.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 17 mpaka wa 19 inasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Then read Psalms 9, verse number 9.
Zaburi 9 mstari wa 9 inasema, Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida.
Proverbs 17,
Mithali 17 mstari wa 22.
22.
Mithali 17:22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
There are two things that born again or Christians
Kuna vitu viwili ambavyo Mkristo au mtu aliyeokoka
who are not committed to the teaching, who have not kept their position, when problem comes.
ambaye hafuati maandiko, ambaye hajasimama katika nafasi yake, changamoto zinapokuja.
But let me tell you this.
Ngoja niwaambie kwanza kitu hiki.
Challenges are unavoidable.
Changamoto hazikwepeki.
You will never avoid problem.
Hutaweza kukwepa matatizo.
Some other problem God will tell you.
Mengine matatizo Mungu atakupa.
But some other problem he will not tell you.
Mengine hawezi kukwambia.
He will leave you with it.
Mengine atakwambia, mengine hatakwambia, atakuachia tu.
You can't avoid it.
Huwezi ukakwepa matatizo.
It must come.
Lazima yaje.
But now a believer who understood that
Lakini muamini anayetambua hilo na kujua hilo,
the cry of a righteous person,
maombi ya mwenye haki
God listens.
Mungu anayasikiliza.
What does the Bible say in James?
Biblia inasema nini kwenye kitabu cha Yakobo?
A fervent prayer of a righteous person
Maombi ya mwenye haki yafaa sana,
avails much.
yanafaa sana akiomba kwa bidii.
Now, when challenges come,
Changamoto zinapokuja,
you have to stand on your ground.
lazima usimame katika uwanja wako.
What the devil does,
Mwovu anachofanya,
he plays with our altitude towards the problem.
anacheza na mtazamo wako na mtazamo wako kwenda kwenye ile tatizo.
It's when a negative problem comes.
Likija tatizo ambalo lina mtazamo hasi,
It's when our hearts begin to break.
ndipo moyo unapoanza kuvunjika.
But what is the Bible telling us?
Lakini Biblia inasema nini?
A broken heart,
Moyo uliovunjika
it dries the bones.
inakausha mifupa,
But a joyful heart is medicine.
lakini moyo wenye furaha ni dawa.
That's what is missing.
Hicho ndicho kinachokosekana.
As I told you yesterday, people are in the church with a broken heart, with a heart full of problems.
Kama nilivyowaambia siku ya jana, watu wapo kanisani na mioyo iliyovunjika na mioyo iliyojaa matatizo.
Instead of putting the word of God in their hearts, they have got challenges in their hearts.
Badala ya kuweka neno la Mungu kwenye mioyo yao, wameweka changamoto kwenye mioyo yao.
They devoted themselves to the teaching.
Wanajitoa wao wenyewe kufuata mafundisho.
That's where the apostles.
Hao ndio walikuwa mitume waliojitoa kwenye mafundisho.
There's a program that I love here so much.
Kuna kipindi fulani ambacho nakipenda sana hapa.
I don't know whether you still do it.
Sijui kama bado mnakifanya.
I love it so much.
Ninakipenda sana.
This thing of, wow, do you ask a scripture and somebody explain it?
Kwamba ile ambayo tulikuwa tunafanya hapa maswali na majibu ya mistari ya Biblia.
You still do it.
No more. We don't do it. We plan to do it in other mid service in the future.
Services. It's so nice.
Ni kizuri sana.
When I saw it, I took it to my church.
Nilipokiona nikapeleka kwenye kanisa langu.
I saw it here.
Niliiona hapa nikaipeleka Uganda.
I took it to Uganda. The first day, I realized that the whole church, they don't know the scripture.
Siku ya kwanza nikatambua kwamba kanisa zima hawajui maandiko.
We have been preaching, we have been preaching.
Tumekuwa tukihubiri tukihubiri,
Kumbe, the way they are sitting like this, the word is passing on the top.
kumbe namna walivyokaa neno linapita tu kwa juu.
The following Sunday,
Jumapili iliyofuata
I gave them a scripture.
nikawapa maandiko, nikawaambia nenda ukayasome maandiko haya, nitauliza maswali wiki ijayo.
I said, now, go and study this scripture. I'll ask you on Sunday. When Sunday came, when I asked, yes, from 0, they are going to some 10.
Ilipofika Jumapili nilipouliza, ndiyo wakaanza kupanda kutoka kwenye 0 kwenda kwenye 10.
As we talk right now,
Ninapozungumza siku ya leo wanazidi kuongezeka.
they're increasing. But now I'm telling that for you, not doing it again.
Tunashangaa sasa nyinyi hapa hamfanyi tena mlioanzisha.
It did something in our church.
Ilifanya kitu kwenye kanisa letu.
It made our believers all the time studying the word.
Ilifanya waumini wetu kujifunza neno la Mungu wakati wote.
Pastor is going to ask me.
Kwamba mchungaji atakuja kuuliza, mchungaji atauliza.
Pastor is going to ask me. When we reach time for prayer, you hear people praying in the scripture.
Ilipofika muda wa maombi, unasikia watu wakiomba kupitia maandiko.
God, you said this.
Kwa Mungu ulisema hiki, Mungu ulisema kile, Mungu ulisema hiki, ulisema hiki, ulisema hutatuacha, ulisema utatoa kwa ajili yetu.
God, you said that. God, you said that. You said you will not leave us. You said you'll provide for us. When you understand the word, you move in it.
Unapotambua neno, utatembea katika neno.
You are guided by the word.
Unaongozwa na neno.
You are protected by the word.
Unalindwa na neno.
Our strongest weapon as a church is the word.
Nguvu yetu, silaha yetu yenye nguvu kama kanisa ni neno.
Is the word.
Ni neno.
Why?
Neno. Kwa nini?
The Bible says in John chapter 1, in the beginning there was the Word.
Biblia inasema Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu,
The Word was with God. The Word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
Nothing was created without the Word.
Hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, hakuna kilichoumbwa.
And the Word brought light.
Naye neno alifanyika nuru.
Jesus said, if you will have faith, you will speak to the mountain.
Yesu alisema, mkiwa na imani mtauambia mlima.
You will speak what? What do you speak?
Utauambia nini mlima?
Word.
Nini utauambia mlima?
It is word.
Ni maneno.
So, if you don't have the word, what will you speak?
Kama huna neno ndani yako, utazungumza nini?
When the devil comes to you, what will you challenge him with?
Mwovu akija kwako, utamshinda kwa lipi?
When Jesus was on his knees praying
Yesu alipokuwa akiomba kwenye magoti yake kwa siku 40, mwovu alikuja na maandiko.
for 40 days, the devil came with a scripture. The devil came with a scripture.
Mwovu shetani alikuja na maandiko.
He did not use his words.
Hakutumia maneno yake mwenyewe, alitumia maandiko.
He used the scripture. He said, God will not allow you to hit your toes.
Akasema kwamba Mungu hata kuruhusu uanguke,
He will put angels in charge of you.
atachukua malaika wakudake.
Now, can you throw yourself down?
Sasa unaweza ukajitupa chini.
How did Jesus answer?
Yesu alijibu nini?
How did he answer?
Yesu alijibu nini?
What did he say?
Alisemaje?
You know where that scripture is?
Unajua ile andiko liko wapi?
It is in Psalms.
Liko kwenye Zaburi.
He used the scripture to attempt the word.
Alitumia maandiko kujibu Yale maneno aliyopewa.
But now when the devil finds a Christian
Sasa mwovu akikuta Mkristo ambaye hana neno hapa ndani yake,
without the word here, you will fast to go and meet Jesus.
utafunga na kwenda kufa, kwenda kumtafuta Yesu baada ya kufunga.
They'll tell you, please, fast for 40 days and you go and see Jesus.
Watakwambia kwamba funga siku 40 ili uende ukaonane na Yesu.
You carry your children, you enter in the house, and you fast for 40 days that you want to see Jesus.
Unachukua watoto wako, unaenda kanisani, unafunga kwa siku 40 ili uende ukaonane na Yesu.
Who told you we are going to see Jesus now?
Nani alikwambia kama tunamwona Yesu sasa hivi?
No.
Hapana.
Even if I die now, I will not go to see him.
Hata nikifa sasa hivi sitaenda kumuona.
I will not.
Sitaenda kumuona.
We are still waiting for that time when he will come.
Bado tunasubiri wakati ule atakapokuja, atarudi tena.
He will come back and we reign together.
Alafu tutaenda kutawala pamoja.
We reign together.
Tutatawala pamoja naye.
That time has not yet reached.
Wakati huo bado hujafika.
Now, if you tell me your word that you fast and you go and see Jesus, kumbe you want to sacrifice me.
Ukiniambia maneno yako kwamba nifunge ili nikamwone Yesu, kumbe unataka mimi unitoe kuwa sadaka tu.
No, wapi, I cannot do that.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
I know the words.
Najua neno linavyosema.
When Moses was in the wilderness, God said, speak to the rock.
Wakati Musa alipokuwa kule nyikani, Mungu akamwambia, uambie mwamba utoe maji.
You will get water. Because Moses was a stuttering man.
Kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi, hakuwa na maneno, akashindwa kuzungumza, akakasirika kwa haraka, akachukua fimbo akapiga ule mwamba.
He didn't have words. He could not speak. He got angry very fast and had to hit the rock.
Akapiga ule mwamba.
God said, oh, I told you.
Mungu akasema,
What did I tell you?
nini nilikwambia ufanye nini?
What have you done?
Umefanya nini?
Now come and I show you.
Sasa njoo nikuoneshe kwamba unaona ile nchi ya ahadi?
Are you seeing that promised land? Yes.
Ndio.
Now, you will stop with seeing it.
Sasa utaishia kuiona tu, lakini hautafika, hautakanyaga.
You will not step there. It was a word.
Ilikuwa ni maneno
Let this one be there. Let this one be there. Let that one be there.
kwamba hili liwepo, hili liwepo, ikafanyika kuwa vile.
It was so.
Aliposema na iwe hiki, kikawepo.
You are missing something
Kuna kitu ambacho kinakosekana, unakikosa kama hauna neno la Mungu.
if you don't have the words. They devoted themselves to the teaching.
Walidumu katika mafundisho.
The Bible says, in the later days, I'll pour out my spirit.
Biblia inasema siku za mwisho nitamwaga roho yangu.
That is Ezra 39.
Hiyo ni Ezra sura ya 39.
It's where we are there. Anyway, you'll forgive me. I normally don't read scriptures. I speak scriptures.
So naona watu hawasomi maandiko.
I don't read scriptures. I just speak.
Nazungumza tu maandiko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me hope you're together with me.
Naamini tuko pamoja.
Ezra 39 said, in the later days, I'll pour out my spirit on your sons and your daughters.
Ezra 39 kwanza inasema katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu katika watoto wenu na binti zenu. Ipo kweli? Eti ipo?
Huh?
It's Joel.
Is it there?
Eti ipo hiyo Ezra 39?
Now you are very busy looking for it.
Sasa mlikuwa busy mnaitafuta hiyo Ezra 39.
Why?
Kwa nini?
That's how they're deceiving us.
Ndivyo wanavyodanganya watu.
John chapter 16 verses 3 says, for God so loved the world, and we clap.
Yohana 16 mstari wa 3 inasema kwa Mungu aliupenda ulimwengu, afu tunapiga makofi. Kwa nini?
We don't know where it is.
Hatujui ilipoandikwa.
We don't know where it is.
Hatujui ilipoandikwa.
But if you find a church which knows the words, you say, but this man, what is telling us?
Lakini ukikuta kanisa linalojua maneno ya Mungu, itasema hapa. Kwa nini anatuambia nini hapo?
It is not in the scripture.
Kwamba hiyo maandiko hayasemi hivyo.
We have a church in Uganda.
Kuna kanisa moja kule Uganda,
As you're entering the church, you have to remove the clothes.
unapoingia kanisani lazima uvue nguo.
You remove the clothes.
Unavua nguo.
It is called Back to Eden Church.
Ni kanisa la kurudi Edeni.
Back to Eden Church.
Kurudi bustani ya Eden.
That Adam and Eve, they were naked.
Kwamba Adam na Hawa walikuwa uchi.
But now if they were naked, why were they not hiding from each other from day one?
Sasa kama walikuwa uchi, kwa nini sasa tangu siku ya kwanza hatui uchi hivyo hivyo?
Why did they begin hiding after sinning?
Kwa nini wanaweza kujificha baada ya kutenda dhambi?
So were they naked? I don't know, pastors, help me.
Walikuwa uchi, lakini sasa
Before sinning, they were not hiding.
wakati kabla ya kutenda dhambi hawakujificha.
But now after sinning, they are now covering that we are naked.
Baada ya kutenda dhambi wakaanza kujificha kwamba tuko uchi.
Again, you tell me that back to Eden Church,
Sasa baadaye sasa kwamba hili ni kanisa la kurudi bustani ya Eden, kwamba lazima tuje tukiwa uchi.
we have to come naked.
A father and a son, they are jumping.
Baba na mtoto wanaruka.
And the mother-in-law,
Na mama mkwe wote wanacheza pale.
they are dancing. Somebody parks the vehicle outside and enter and then remove.
Mtu anapaki gari yake anaingia ndani anavua nguo.
In a very big office.
Anatoka kwenye ofisi kubwa.
What is the problem?
Shida ni nini?
The word.
Maneno ya Mungu.
The word.
Neno.
Study the word.
Soma neno, jifunze neno.
It will guide you.
Itakuongoza.
It will keep you.
Itakulinda.
It will make you remain on the foundation.
Itakufanya ubaki katika msingi.
To make you to remain on the foundation.
Itakufanya ubakie katika misingi.
Number two, they remain on fellowship.
Jambo la pili, walidumu katika ushirika.
They remain on fellowship.
Walidumu katika ushirika.
Every time they were together.
Kila wakati walikuwa pamoja.
Every time they were in one place.
Kila wakati walikuwa mahali pamoja.
That means that they could speak one word.
Hiyo inamaanisha kwamba waliweza kuzungumza maneno ya aina moja.
They were in fellowship.
Walikuwa katika ushirika.
Every time they could speak
Kila wakati waliweza kuzungumza neno moja.
one word. Why?
Kwa nini?
They were together in fellowship.
Walikuwa pamoja katika ushirika.
In the later days, in the later days, in the later days, people will be lovers
Katika siku za mwisho, katika siku za mwisho, katika siku za mwisho, watu watakuwa wanapenda,
of the world, of money, of everything.
walikuwa wanapenda ulimwengu, wanapenda fedha, wanapenda vitu vingine.
The love for God will reduce.
Upendo kwa Mungu utapungua.
That's why there's no fellowship.
Ndio maana hakuna ushirika.
That's why a believer does not fellowship.
Ndio maana waumini hawana ushirika.
We have reached a point where a believer remember on Sunday morning
Tumefikia hatua kwamba mshirika anakumbuka Jumapili asubuhi kwamba hey, hivi leo ndio Jumapili?
that, hey, today is Sunday. This week is running.
Wiki hii inakimbia ise.
This week is running.
Yaani wiki hii inakimbia.
I didn't know it was Sunday.
Sikujua kama leo ni Jumapili.
How is this week?
Hii wiki imekuwaje?
He even goes to the calendar and to check, to confirm.
Anaenda mpaka anachukua nani kalenda ili aone kama ni kweli leo ni Jumapili kweli.
No, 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 it can't be Sunday.
Anaangalia kwenye kalenda. Hivi leo ni Jumapili?
The love for God.
Upendo wa Mungu umekwisha, it's finished.
Naisha. They don't fellowship.
Hawana ushirika tena.
Why?
Kwa nini?
Brother, why not coming these days?
Ndugu, kwa nini siku hizi hatukuone kanisani?
No, I'm there.
Nipo.
But I was so busy. I'm so busy this week.
Lakini nilikuwa na majukumu mengi. Yaani wiki ilikuwa imebanana sana.
But in next week, I'm going to finish them.
Lakini wiki zijazo nafikiri nitakuwa nishamaliza.
My brother, my sister.
Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu.
Even the 6 days are not enough.
Yaani siku sita zozote hazikutoshi.
That's how we eat tithe.
Hivyo ndivyo tunavyokula fungu la 10.
We see the 90% is not enough.
Kama tunaona ile 90% haitutoshi.
We now see the 10% is enough.
Kama tunafikiri ile 10% ndio itatutosha.
100,000, yes.
Kwamba 100,000 ndio 10,000.
10,000. We don't look at the 90,000.
Hatuangalii ile shilingi 90,000, tunaangalia shilingi 10,000 tu.
We look at the 10,000. That it is the problem solver.
Kwamba hiyo ndio changamoto yani kama ndio mtatuzi wa shida zetu.
That this one is the one who can solve all our problems.
Kwamba hii ndio itasolve matatizo yetu yote.
Do you know why Paul said that on the first day of the week, please begin collecting slowly, slowly.
Unajua ni kwa nini? Nafikiri ni kwa nini nani aliwaambia nani ni Paulo kwamba anzeni kukusanya taratibu tangu siku ya kwanza ya wiki.
So that when I come, I should not bother you.
Ili kwamba nikifika nisiwasumbue tena. Kwa sababu hapakuwa na kujitoa katika kudumu katika neno, hapakuwa na ushirika,
Because of not committed to the word, no fellowshipping, it makes us even to forget the culture of the church, of Christianity.
inatufanya mpaka kusahau ile utamaduni wa kanisa wa Kikristo.
They were committed in fellowship.
Walidumu katika ushirika.
The elder of the church stands and says,
Mzee wa kanisa anasimama na kusema, siku ya leo tutakuwa hapa na ibada Jumatano, tutakuwa hapa na ibada Ijumaa, tutakuwa na ibada hapa Jumapili.
today, on Wednesday we shall be here. On Friday we shall be here. On Sunday we shall be here. Please, let's come.
Tafadhali naomba tuhudhurie.
Let's come.
Tafadhali tuhudhurie.
Yes.
Nasema ndio tutakuja.
I want to come. Elder is entering church.
Mzee anaingia kanisani, anaangalia kwamba nini kinatokea.
He sees, but what is happening? Are these the people who we talk with on Sunday?
Hivi hawa ndio watu ambao tulikubaliana siku ya Jumapili kwamba watakuja.
In our church, what we did,
Tunachofanya kanisani kwetu,
church programs that we pin them on the notice board.
ibada, yani zile ratiba ya kanisa tunaweka kwenye ubao wa matangazo.
I will not announce to you every day the same thing.
Hatutangazi kila kitu kwamba tuna ibada Jumatano, sina ibada Jumatano, tushabandika pale.
The same thing. Please, let's. And you don't come.
Na
And again, I stand again and announce again.
kwamba sasa hawaji, natangaza tena hawaji, na natangaza tena hawaji.
Maybe you can now read better. Go and read.
Basi mwende mkasome pale.
The following day, but now these days you people, you don't announce the program of the church. What is going on?
Baadaye na wale ambao hawajajua wanasema, mbona siku hizi hamtangazi kuhusu ratiba za ibada? Wakati wao wenyewe ibada hawahudhurii.
Said, but we used to announce, you don't come, so we think maybe it is not part of you.
Sasa kwamba tulifikiri kwamba tukitangaza mji basi inabidi tubandike tu pale, labda kwa sababu nyinyi pia hamjihusishe na ibada.
So when you have God, burden of God's burden in you,
Ukiwa na Mungu, ukiwa na mzigo wa Mungu ndani yako, hauhitaji kusukumwa kufanya kazi ya Mungu.
you will not be pushed to do the work of God. It will push you by itself.
Kazi ya Mungu ndio itakayokusukuma.
There's one prophet in the Bible.
Kuna nabii mmoja kwenye Biblia, nimemsahau jina lake, alisema
I'm forgetting the name. He said, I felt like keeping quiet, but the word kept on burning in me.
nilitaka kunyamaza, neno lilikuwa linazidi kuchomeka ndani yangu, linazidi kunichoma ndani yangu kwamba nataka lazima nifanye kitu, lazima nilitoe, niliseme.
It kept burning in me. Feel like bursting until I poured it off.
Jeremiah.
Jeremiah. Yes. Some of you, you are about to reach in that state.
Baadhi yenu mnakaribia kufika hatua hiyo,
As you're busy there,
mkiwa na busy na shughuli zenu kule,
then the anger will come in you.
wakati nakuja sana kufikia wakati ule mnaanza kusikia mtu anakimbia bila shati.
They'll see a man running on the street without a shirt. Brother, where are you going?
Unaenda wapi?
No, I'm going to church.
Naenda kanisani.
No, I'm going to church.
Na wahi kanisani.
You'll be there.
Utafika wakati eneo hilo.
Time will come.
Wakati utafika.
But remember, Jesus said, time is going to come when the word will be scarce.
Lakini kumbuka Yesu alisema wakati utakuja, wakati neno litakuwa halipatikani tena, litakuwa adimu.
Where is pastor? Please, I want to pray. Where is pastor?
Mchungaji yuko wapi? Nataka niombe.
When that time is not there.
Ikifika wakati huo hayupo ile mchungaji.
That's a season when you say, no, now let me think, let me run to the mountain to fall on me. No, I'm not falling on it, please.
Kuna wakati utafika unasema nataka nikimbilie ule mlima ili uniangukie.
Please, I also have my own problem.
Mlima unasema kwamba sitakufunika. Na mimi na shida zangu siwezi kusaidia kufanya shida zako.
You have Lake Victoria, you say, please.
Nataka nikimbie ziwa Victoria, ziwa nakwambia kwamba hapana.
My sins are enough. I don't want to add another one.
Vitu vyangu vinatosha, sihitaji vitu zaidi ya wewe.
Fellowship.
Ushirika.
They fellowshipped.
Walidumu katika ushirika.
The third one, breaking of the bread.
Jambo la tatu, kuumega mkate.
It is not the Holy Communion, please.
Sio ibada ya meza ya Bwana peke yake.
It is not only the Holy Communion.
Sio ibada ya meza ya Bwana peke yake.
The Bible says, as the number increased, they could sell their things and bring at the apostles' feet.
Biblia inasema idadi yao ilipoongezeka waliweza kuhudumia watu wengine. Wakaleta vitu vyao katika miguu ya mitume. Waliuza vitu vyao na kuleta kwenye miguu ya mitume.
Nobody lacked.
Hakuna mtu aliyekuwa na upungufu.
Nobody amidst them lacked.
Hakuna mtu kati yao aliyekuwa na upungufu.
Do you know today we have Christians in the same church?
Leo tunao Wakristo katika kanisa moja
I'm having enough food and he's sleeping hungry.
na chakula cha kutosha, na huyu mwingine analala njaa.
We are praying together here.
Tunaomba pamoja hapa, chakula cha kutosha.
Enough food. In the morning I pour.
Asubuhi nimemwaga, lakini mwenzangu analala njaa.
But he's sleeping hungry. When we come here to give testimony,
Kufika wakati wa ushuhuda hapa kanisani,
somebody's almost dying there.
mwingine kule anakaribia kufa.
Said, all this what is God is doing for him.
Anasema, hey, Mungu anafanya mambo vitu vyote hivi kwa ajili yake, alafu mimi niko hapa
And for me, I'm here. We are gods on earth.
tu, watu wa Mungu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
They carried one another.
Walibebeana mizigo, walibebana wao kwa wao, walibebana wao kwa wao.
They carried one another. If church will be united together,
Kama kanisa tukiungana pamoja, tubebane sisi kwa sisi, tubebane sisi kwa sisi,
let's carry one another. Let's carry each other. Let's don't run alone.
tusikimbie peke yetu.
If you want to go faster,
Ukitaka kwenda kwa haraka, nenda peke yako.
go alone. If you want to go far, go in group.
Ukitaka kwenda mbali, nenda mkiwa kundi kwa umoja.
The Bible says in this book in English, it disturbs me to pronounce it.
Biblia inasema kwenye Kiingereza kuna namna ambavyo imesema.
In my language, it is Mugambizi, but
Kwenye lugha ya Kiganda inasema mgandizi.
in English, it is Ecclesiastes.
Kwenye Kiingereza inasema mhubiri, Ecclesiastes.
Aha. The Bible says, two are better than one.
Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja.
When one falls down, one will pick him up.
Mmoja akianguka, mwingine atamuinua.
When one falls down, one will pick him up.
Mmoja akidondoka, mwingine atamuinua.
As we are in the race, as we are running,
Tu katika mashindano, tunapokuwa tukikimbia, tunapokimbia,
we are not in Mecca. We are not in Mecca.
hatuko kule Meka kwenye wanako adhena kule.
When the Muslims, they are running, if you fall, you become a sacrifice.
Waislamu wanapokimbia, ukidondoka wanakukanyaga kanyaga pale.
They step on you.
Wanakukanyaga kanyaga.
We are not like that.
Sisi hatuko Meka.
As we are in the journey, if a sister falls, we all stop and say, no, our sister is down.
Tukiwa katika safari, dada akidondoka, tunasimama, tunasema hapana, dada yetu yuko chini, lazima tumuinue, tumuinue, tumsimamishe, tumuinue katika shida pale, ili twende pamoja, tuende pamoja.
Can we raise him up? Can we pick him up? Can we remove him from there? And we go together and we move together. If we do that, we shall be one body.
Tukifanya hivyo tutakuwa pamoja, mwili mmoja.
We shall be one body.
Tutakuwa mwili mmoja.
Nobody will live.
Hakuna mtu ambaye ataondoka.
Nobody will go.
Hamna mtu ambaye ataondoka.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa Kristo, kwa sababu upendo wa Mungu.
Because of the love of Christ. Because of love of God. The love of God did not make him to even fail to forgive, to give his only son.
Upendo kwa Mungu haikumfanya yeye amtoe mwanae kwetu.
Said, no, I love the world.
Alisema hapana, naupenda ulimwengu, siwezi kuacha
I cannot refuse to give the world my only son.
siwezi kuunyima ulimwengu mwanangu.
Abraham said, no.
Ibrahimu akasema hapana,
God, it is you who have given me.
wewe ni Mungu uliyenipa huyu mtoto.
If you have asked for it, here it is.
Ukimhitaji huyu mtoto, huyu hapa nakupatia, mchukue, mchukue, mchukue.
Take him. Take him. Take him. We have missed a lot because we want to remain with everything that the Lord has given us.
Tumekosa vitu vingi kwa sababu tunataka tuving'ang'anie, tunataka tubakie na kila kitu kama vile ambavyo Mungu ametupatia.
We have got many things.
Tuna watu, tuna vitu vingi.
Some of us, our wardrobe has been too big.
Baadhi yetu ile makabati ya nguo yamekuwa makubwa sana
For me, when this year was beginning, I told my wife, said, you know what?
tangu mwaka unaanza. Nilimwambia mke wangu, unajua hizi nguo zote za kwangu tuzitoe.
All these clothes of mine, let's give them out. I said, but why? I said, but even don't have enough.
Akasema kwa nini? Nguo zenyewe hata hazitoshi.
I said, they are old.
Nikasema hizi zimeshakaa muda mrefu.
Even if they're not old, but no, I cannot move with the same thing.
Hata kama hazina muda mrefu, siwezi kuendelea na vitu hivi kila siku.
Even if not that one.
Hata kama sio hii,
We have our sisters in the village, our churches in the village.
kuna ndugu zetu kule kwenye makanisa yetu kule vijijini, kuna watu ambao hawana nguo kabisa.
There are people without clothes. Let's take to them.
Kwa nini tusiwapatie zile nguo?
Say, it is okay.
Akasema ni sawa.
She got the bag, packed all my clothes.
Akachukua begi, akajaza nguo zote.
I thought she's going to pack only mine.
Nifikia anachukua za kwangu peke yangu, akachukua na za kwake, akaziweka pia kwenye begi.
She got even hers and packed there. And got for Omega and put there.
Akachukua na za Omega, akaziweka kwenye begi.
And said, now here's the bag.
Sema begi hili hapa tayari, nenda kahubiri Injili.
Let's go and preach the gospel. I remain with a shirt and a trouser and the shoes.
Nikabaki na suruali na shati na viatu.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
As soon as the bag was leaving the house,
Ile kati ya begi tu linaondoka pale nyumbani, wakati ule ule
4 pairs of new ones
nguo pea 4 za nguo mpya zikaja ndani ya nyumba, katika ule mlango ambao sikuwa nikiujua kabla, ambao sikuwa nimeuona.
entered in the door which I did not know, which I didn't see. Before even my clothes reaching the people,
Hata kabla zile nguo zangu hazijafikia wale watu ambao nataka kuwapa kule vijijini.
we must have the heart of carrying one another.
Lazima tuwe na moyo wa kubebana sisi kwa sisi.
When we were growing, we had just come in the city.
Tulipokuwa nikikua, tulikuwa tunakuja tu mjini, tumefika tu mjini na kuanzisha kanisa.
We had just begun the church. You know, we Luo, we began the church in the Bantu community.
Sisi Wajaluo huwa tunaanza makanisa
In the Bantu community.
katika makanisa ya Wabantu, maeneo ambayo lugha za Kibantu.
So they took us as strangers.
Walichukua sisi kama wageni, maana sisi Waluo na baba wetu ni tofauti.
This Luo, this Luo, this Luo, this Luo.
Kwamba hawa Wajaluo, hawa Wajaluo
We didn't know the language there.
hatujui, hatuifahamu lugha nzuri ya pale.
So if we speak our language, they did not call us the Church of God, but they call us the Church of Luo.
Tukizungumza lugha ya kwetu hatuiti kanisa la Mungu, wanatuita kama ni kanisa la Wajaluo.
We said, what can we do?
Tukasema tufanyeje sasa? Lugha yao hatuijui, tukizungumza ya kwetu tunasema ni kanisa la Wajaluo.
And we are few.
Na tuko wachache.
We are few.
Tuko wachache.
We thought of something.
Tukafikiri kwamba tutafute nani kama sadaka fulani.
We started getting orphans. Orphans.
Tuchukue mayatima.
We got 15 of them.
Tukachukua mayatima 15.
Out of our small giving,
Kutoka kwenye ile mchango mdogo tulikuwa tukiutoa, tukawapeleka shuleni.
we took them to school. We started paying them.
Tukaendelea, tukaanza tukawa tunawalipia.
We paid.
Tukalipa.
We got somebody, held our hands.
Tukachukua mtu mwingine, tukamshika mkono wetu.
He started putting money in us.
Tukaanza kuna mtu akatushika akatunga mkono akawa anatupa fedha.
We started paying them.
Tukawa tunalipia zile ada za wale watoto 15.
From primary up to secondary.
Shule ya msingi mpaka sekondari.
As we talk right now, others in the university, others are working.
Tunapoongea siku ya leo, wengine wako vyuo vikuu, wengine wanafanya kazi.
When people saw this, they said, this church of the Luo, but it is now teaching the Bantu people.
Watu walipoona jambo lile wakasema, ha, ili kanisa la Wajaluo lakini sasa hivi linafundisha Wabantu.
I think we must join them.
Nafikiri tuungane nao.
The chairperson of the area came on a Sunday.
Mwenyekiti wa ile eneo akaja siku ya Jumapili kwa ibada.
Said, church, I'm praying you forgive us.
Akasema, kanisa, naomba mtusamee.
When you came here, we spoke that this is the Luo church.
Mlipokuja hapa tulizungumza kwamba ni kanisa la Wajaluo.
We didn't see you as the church of Christ.
Hatukuwaona kama kanisa la Kristo.
Forgive us.
Mtusamehe.
We said, no, we don't have any problem.
Tukasema, si hatuna shida, hatuna shida yoyote.
If we had problem with you, we wouldn't have even paid fees for your children.
Kama tungekuwa na shida na nyie, mngewalipia watoto wenu wenyewe.
They said, no, I know, I know. I said, no, we don't have any problem.
Akasema hapana, hatuna shida yoyote sisi.
They started coming.
Wakaanza kuja.
But they could come in a hiding way.
Wakawa wanakuja kwa kujificha ficha.
That is the door they first moved the other side.
Kwamba ule ni mlango, kwamba anazunguka kwanza upande wa pili kule, anazunguka.
Then they enter.
Then anaingia kujificha.
They don't want people to see them, that they're in the church of the Luo.
Hataki tuwaone kwamba nao wako kwenye kanisa la Wajaluo.
But as we talk now, we don't speak Luo.
Lakini tunapozungumza sasa hivi hatuzungumzi Kijaluo.
We speak their language.
Tunazungumza lugha yao.
We preach in their language.
Tunahubiri kwa lugha yao.
We do in their culture.
Tunafanya kama utamaduni wao ulivyo.
We don't, even now we are forgetting our cultures.
Sasa hivi mpaka tunasahau ile Kijaluo chetu na utamaduni wetu wa Kijaluo.
You can't enter and think that this is a Luo people leading the church.
Kwa maana sasa hivi huwezi kusema kama pia kwamba hapa ni Wajaluo tena.
Why?
Kwa nini?
We touched soul in the difficult time.
Tuligusa nafsi katika nyakati zao ngumu.
But now sometimes we also run outside and forget the brothers.
Lakini wakati mwingine huwa tunakimbia kwenda nje na kusahau ndugu zetu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Please do good.
Watendeni mema, msichoke kutenda mema, hasa kwa jamii ya waaminio.
Don't stop doing good. Especially to the brethren in the house. The brethren in the house.
Jamii ya waaminio.
This is a city.
Huu ni mji.
I believe there are people who are in rentals.
Naamini kuna watu ambao wamepanga kila mwezi, pesa ni tatizo.
Every month, money is a problem. But if God blesses you, there's no demon.
Lakini Mungu akikubariki, hakuna pepo ambayo litasema ndugu yangu kwamba mwezi huu
He's saying, my brother, this month, I'm going to bless you with the rent.
naenda kubariki kwa fedha za kodi ya pango.
What you have done to that person,
Ulichofanya kwa yule mtu,
it will be crying before God.
ulipompa yule mtu hela ya pango la nyumba, itabaki inazungumza mbele za Mungu wakati wote.
It will be talking before God. That person will say no.
Yule mtu atasema hapana.
Even if they talk what,
Hata kama atasema maneno, atakutetea yule mtu.
he will defend you. Say, no, that is not, you're not talking about Simeon, no.
Yule hapa humsemei Simeoni hivyo. Hapana, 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 hapana.
No, no. When problem reaches Simeon, he will pray more than Simeon.
Changamoto kimfukuta Simeoni, atamwombea zaidi ya Simeoni mwenyewe anavyoomba.
Why?
Kwa nini?
You have done something.
Kuna kitu alichomfanyia.
They broke the bread.
Walimega mkate.
How many times have you shared the bread
Ni mara ngapi uliposhirikisha watu wengine chakula?
with a brother?
Ndugu mwingine.
We have got a service in a year.
Tuna ibada ya Jumapili ya siku moja katika mwaka, inaitwa ibada ya upendo.
It is called love service. We come with things, anything.
Tunakuja na vitu vingi, kitu chochote kile.
Then we say, pick anybody.
Tunasema chukua mtu yeyote, unaweza kumshika mkono na kusema
We could hold hands. Then they say, give him what you have brought.
mpe kitu ulichokileta kanisani.
I give him and he gives me.
Ninampa naye ananipa kitu.
That thing has joined us
Kitu hicho kimetuunganisha pamoja, kuwa pamoja.
together. Let's be watchmen of our fellows.
Tuwe walinzi wa ndugu zetu.
More especially in our country, it is worse.
Katika nchi yetu ni mbaya zaidi.
You know, TZ is good. Anyway, TZ,
Hapa nchini ni angalau Tanzania mko vizuri, Tanzania mko vizuri, endeleeni kusonga mbele.
it's good. The people are good. Our country is too much.
Nchini kwetu kule kuna vitu vingi sana, maneno ni mengi.
Now you see Brother Simeon these days.
Unaona Simeoni siku hizi, yani lile gari
That car, he got it on loan.
alichukua kwa mkopo,
And as if they're about to take it.
na sasa hivi wanataka kulichukua lile gari maana ameshindwa kulipa mkopo.
Even the wife is about to leave.
Hata mke wake anataka kuondoka, anataka kumwacha.
After speaking with Simeon, he's talking about Simeon to another person.
Baada ya kuzungumza na Simeoni, anachukua maneno ya Simeoni anapeleka kwa mtu mwingine.
But please, don't tell them.
Lakini tafadhali usimwambie.
The same me who have said that don't tell anybody.
Yule yule ambaye sasa kama nisimwambie mtu mwingine, nenda kwa ndugu mwingine.
Again, I go to a brother. You know Simeon?
Unajua Simeoni iko hivi na hivi na hivi.
A, B, C, D. When Sunday reached, I felt it one day.
Ilipofika Jumapili, nilihisi nilikutana nayo siku moja.
I was in the pulpit.
Nilikuwa madhabahuni.
All the eyes of the people are very angry.
Macho yote ya watu yamekasirika.
Say hallelujah, nobody saying amen.
Unasema haleluya, hamna anasema amina.
Said, ah.
Nikasema hey,
Because even the programmer came from the start, the praise as they came.
kama watu wa sifa wakaja wakafanya kama walivyofanya.
People, why are you cold? Why are you cold?
Watu sasa, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini uliita? Unipiga simu, ulisema hivi?
Why are you not active today? What's the problem in the church?
Ni kwa nini leo mmepoa sana? Yaani mpo, ni shida ni nini?
What's the problem in church?
Shida ni nini?
When I came,
Nilipofika,
the Holy Spirit helped me.
Roho Mtakatifu akanisaidia.
He told me, take us into confession.
Akaniambia tupeleke kwenye toba.
I said, I know you are hurted.
Nikasema najua mmeumizwa.
I know you are wounded.
Najua mna vidonda, lakini samehe.
But forgive. People rose.
Watu wakainuka.
Said, brother, I even never want to come today in church.
Wakasema, ndugu, yaani leo pia nitaka hata nisije kanisani.
It was one woman
Ilikuwa ni mwanamke mmoja alisema
said, I never want to come today to church
sitakwenda kanisani tena kwa sababu yake.
because of him. Didn't you talk to him about me that this one and this one, this one?
Alichozungumza kwa yule mtu, akaanza ni kitu hiki juu ya hiki kwa yule, yani achukua umbea akapeleka kwa mtu mwingine.
More three people stood.
Watu watatu wakasimama.
Even me, even me, even me.
Kama hata mimi, hata mimi, hata mimi aliniambia.
He said, wow, this is the church of Christ.
Akasema, kwamba hili ndo kanisa la Kristo.
I said, no.
Nikasema hapana.
You sister, you have backslid.
Dada, umeasi.
You are not a born again.
Umerudi nyuma, wewe si hujaokoka tena.
I was really tough on her.
So ilibidi niwe mkali, niwe mgumu kwake.
You're not a born again.
Wewe hujaokoka.
How can you do that?
Kwa nini ulifanya vile?
Yes, you're a good servant, a good minister, but no.
Kwamba ni kweli unatumika vizuri, mtumishi mzuri, lakini hapana.
Tunajenga alafu wewe una...
We build and then we destroy.
We are fasting for you, you are just doing this.
Sisi tunafunga, wewe unafanya hivi.
Go to bring us. Go to join people, to bring people to us.
Tunataka watu waje kuungana nasi.
Go to make us strong.
Ili kama Mungu atutie nguvu, then wewe unatugawanyisha.
For you are breaking us. Said, no, you're a devil.
Akasema hapana, wewe ni shetani.
No.
Hapana.
Anyway, I think God should forgive me.
Mungu anisamee pia.
Said, I made a wrong interpretation of the scripture.
Kwamba nilitafsiri maneno vibaya ya maandiko.
Jesus said, if your hand is taking you into sin, please cut it.
Yesu alisema kwamba mkono wako ukikufanyisha dhambi ukate.
You rather go with that. He said, no, my sister.
Nikasema dadangu, hapana.
No. Sit.
Kaa.
You don't have any business to do in the church.
Huna kazi ya kufanya katika kanisa.
We are sleeping hungry, fasting.
Tunalala njaa tukifunga
Go to join us together.
ili kwamba tuweze Mungu ametuunganisha, lakini wewe unatufanyia hivi.
For you are just doing this. Then afterward, I said, no, God, I was so tough.
Baada ya pale nikasema hapana.
I was like, please, God, forgive me.
Nilikuwa mkali sana. Mungu nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Then I called the sister. I said, please, don't do it again.
Then nikamwita yule dada. Nikasema usirudie tena.
Don't do that.
Usifanye hivyo tena.
From that day, we started moving.
Tangu siku ile tukaanza kwenda mbele.
You have got responsibility to do.
Unacho, una wajibu wa kufanya.
The last thing, prayer.
Jambo la mwisho, maombi.
They prayed.
Waliomba, waliomba,
They prayed. They were on their knees.
walikuwa kwenye magoti yao.
The Bible says, pray without ceasing.
Biblia inasema omba, omba bila kukoma.
Don't stop.
Usikome, usiache, usiache.
Don't stop. Even if they never knew the day the Holy Spirit was going to come,
Hata kama ni katika siku ambayo, lakini walibaki, walidumu katika maombi.
but they remained in prayer. What will join the church together?
Jambo nataka tuunganishe sisi pamoja kama kanisa ni maombi, maombi, maisha ya maombi, maisha ya maombi,
It is prayerfulness. Prayerfulness. Prayerfulness.
maisha ya maombi.
We have got people, when he prays for 2 minutes, he begins prayer.
Kuna watu akisifu kwa dakika 2
God, thank you.
anaanza kuomba, anasema asante, asante, anaangalia saa yake.
Please, thank you, thank you. It is still 20 seconds. I've just used
Napita dakika 20,
seconds.
sekunde 20, anaangalia tena saa yake.
Pray. Hey, just 1 minute.
Dakika moja tu.
All this time I prayed is just 1 minute.
Muda wote niliomba ni dakika moja tu, tangu nimeanza kuomba dakika moja tu.
When Jesus' time had reached, he got his boys.
Wakati wa Yesu ulipofika, alichukua vijana wake wakaenda kuomba.
They went to pray. As he was praying, these guys slept.
Alipokuwa akiomba, hawa vijana wengine wakalala.
He came to them, said, you guys, can't you even pray for 1 hour?
Akawafuata, akasema, nyie hamkuweza kuomba nami hata saa moja.
Can't you even pray for 1 hour?
Hata saa moja limewashinda.
Say, no, God, we are going, Jesus, we are going to pray.
Wakasema, ah bwana, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba.
They began afresh.
Wakaanza tena vizuri.
Jesus went.
Yesu akaenda.
Coming back, found them dreaming.
Aliporudi tena, watu wote wako wanaota ndoto.
Said, guys, can't you pray?
Akasema, vijana, kwa nini hamwezi kuomba?
Said, Master, we are praying.
Akasema, bwana tunaomba.
They started again.
Wakaanza tena.
He went back.
Akarudi tena kuomba.
When he was coming, it was now too late.
Alipowafuata tena, ilikuwa sasa muda umeenda sana.
The enemies have arrived.
Maadui wamekwisha kufika.
Peter, with the foolishness of not praying,
Petro kwa sababu ya ujinga wa kutokuomba Akachukua upanga.
he He pulled the sword. He pulled the sword.
Akavuta upanga.
Said, no, God, my master, I'm a good fighter.
Akasema, Bwana, nataka nimlinde bwana wangu, maana mimi ni mpiganaji mzuri.
I can fight these people.
Mimi ni mpiganaji mzuri, nitapigana nao.
I can fight them.
Nitapambana nao.
I can fight them.
Nitapambana nao.
He removed the knife and cut the ear.
Akachukua kile kisu chake, akakata sikio la mtumishi.
Said, Master, have you seen how strong I am?
Akasema, Bwana, unaona sasa huo mfano nimeshakuonyesha nilivyo na nguvu.
Jesus said, Sebo Olimba, you are deceiving.
Yesu akasema, rudi nyuma. Unajidanganya.
He picked the ears, put it back.
Akachukua sikio akalirudishia pale.
Say, you foolish man.
Akasema, huyu mjinga sasa.
The military that I have is more.
Kwamba huu muda nilionao ni zaidi.
I can command anything can happen.
Kwamba nguvu nilizonazo naweza hata nikaamuru lolote litokee hapa.
Our battle is not a physical battle.
Vita yetu sio ya juu ya mwili na damu.
Our battle is not against blood and flesh.
Vita yetu sio ya damu na nyama.
But our battle is against the principalities, the rulers of the darkness.
Lakini vita yetu ni kinyume cha mamlaka, utawala wa giza.
You will not fight a physical battle.
Hatupigani kwa vitu vya kimwili.
You'll fight it in prayer.
Tunapigana kwa maombi, tunapigana katika roho.
You'll fight it in spirit. You'll say, no, my God, you said you will fight all those who fight me.
Tunasema hapana, Mungu wangu, ulisema utapambana nao wanaopambana nami.
Don't get a panga.
Usichukue upanga.
Neighbor, come here. Why do you talk about my...
Unachukua upanga, chukua ndugu yako yuko wapi?
Why?
Unatafuta, kwa nini ulinifanyia hivi?
Why?
Kwa nini ulinifanyia hivi?
Why?
Kwa nini ulinifanyia hivi?
Yeah?
Kwa nini?
I can fight. Do you know me?
Naweza kupigana, unanijua mimi?
Do you know me?
Unanijua mimi naweza kupigana?
Do you know me?
Unanijua mimi?
A Christian.
Mkristo.
Do you know me?
Unanijua mimi?
I can remove Jesus.
Anaweza kavua nikamweka Yesu pembeni.
I can remove this Jesus.
Naweza nikamvua Yesu pembeni.
This Jesus.
Nikamvua Yesu pembeni. Naweza nikamvua Yesu pembeni.
I can remove this Jesus.
Naweza nikamweka Yesu pembeni.
I put him there.
Namweka pale pembeni.
And I show you who I am.
Alafu nikushughulikie kwamba mimi ni nani, nikuoneshe mimi ni nani, nikuoneshe mimi ni nani, kwamba naweza nikapigana.
And I show you that I can fight. Jesus is there.
Yesu nimeweka pembeni.
You know, for me, my wires can just break a single moment.
Unajua kwamba yani waya yangu inaweza ikavunjika muda wowote.
The moment the negative touches the positive,
Yaani wakati negative igusa na positive kichwani, nitakuonesha.
I will show you. I will show you a born again.
Nitakuonesha. Mtu aliyeokoka anasema hivyo.
We even now have authority of removing Jesus.
Kwa hivyo mpaka tuna mamlaka ya kumvua Yesu, kumweka pembeni.
Put there Jesus.
Kumweka pale pembeni Yesu.
And now let first car.
Na tunaanza sasa tupigane.
Now come.
Inakuwaje hiyo?
I show you that even I learned some karate.
Kwa nataka nikosha sana mimi nafahamu mpaka karate.
When the battle becomes stronger, when the battle becomes difficult, what did Moses do?
Vita inapokuwa yenye nguvu, vita inapokuwa ngumu, Musa alifanya nini?
Moses went on the hill and lifted up his hands, and lifted up his hands, and lifted up his hands.
Musa alienda juu ya mlima, akainua mikono yake, akainua mikono yake, akainua mikono yake, akasema, Mungu, vita hii sio ya kwetu, ni ya kwako.
He said, God, this battle is not mine. It is yours. May you descend and fight the battle.
Shuka na upambane katika vita hii.
The Bible says, the more the hands were up, the more he was winning the battle.
Biblia inasema mikono ilivyokuwa juu ndivyo alivyokuwa akishinda ile vita.
The more the hands are down, the more he's losing the battle.
Aliposhusha mikono yake wakashindwa ile vita.
That's how we are losing it as Christians.
Ndio maana tunashindwa vita kama Wakristo.
When we don't pray, we lose more.
Tusipoomba tunapoteza zaidi, tunazidi kushindwa, tunazidi kushindwa, tunazidi kupigwa, tunazidi kupigwa, tunapigwa hata na biashara inashuka, biashara zinakufa, fedha zinaondoka, zinapotea, matatizo yanakuwa chini, watu hawaji tena, wateja hawaji.
We are hammered. We are beaten. The business dies. The finances go. The church begins deteriorating. People stop coming. Why?
Kwa nini?
We are fighting a physical battle.
Tunapigana kimwili, tunapigana kimwili, tunapigana kimwili, tunapigana kimwili.
We are fighting. We are fighting. You get a brother.
Unanielewa? Kwamba unampiga ngumi, unachukua unapiga na teke, unachukua ndugu unampiga kichwa, unachukua mtu unampa kiwiko,
Get a brother. You get a brother. You get a brother. Please, can you go away with my ways?
kwamba hebu ondoka kwenye njia yangu, nataka umtoa mtu.
The Bible says, the battle is not ours.
Biblia inasema vita sio ya kwetu, vita sio vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, sio ya kwako.
The battle is not ours. The battle is for the Lord. The battle is for God. The battle is not yours. The battle is for God.
Vita ni ya Mungu.
He's the one who will fight your battle.
Yeye ndiye anataka kupigania, yeye ndiye anataka kupigana na adui zako, yeye ndiye anataka kufanyia katika hali yako shida.
He's the one who will fight your enemies. He's the one who will work on your situation. Don't worry yourself.
Usiogope, uko salama.
Don't disorganize yourself.
Usijaribu haribu.
The battle is for God.
Vita ni ya Mungu.
When the challenge becomes big, when the problem becomes more, it should take you more to God.
Changamoto inapokuwa kubwa, shida inapozidi kuongezeka, inataka ikupeleke kwa Mungu zaidi.
When the battle is so difficult,
Vita inapokuwa ngumu zaidi, nenda kwa Mungu zaidi, ikusukume kwa Mungu.
just go to God. Let it push you to God. Joshua chapter 5.
Yoshua sura ya 5.
When Israelites stepped
Wakati Israeli walipotoka, walipogusa ile nchi ya Kanani, walipoingia Kanani,
in Canaan, they tested the seed of the land.
walijaribu, walionja ile mbegu ya ile nchi.
Then the heavenly food stopped.
Then ile mana ikawa imekoma baada ya kupata ile mazao ya ardhi walipoingia nchi ya Kanani.
Because they already entered.
Sababu wameshaingia tayari.
They already entered.
Walishaingia tayari.
They had fought battles.
Walishapigana vita.
They had fought battles.
Walishapigana vita.
People knew them that they have won battles.
Watu waliwajua kwamba wao ni washindi wa vita, kwamba wameshavuka maji, wamevuka mto Yordani, wamevunja mataifa, wameondosha mataifa.
They have crossed waters. They have removed nations. But the moment they entered,
Walipoingia katika ile nchi ya Kanani,
a giant came before with a sword.
majitu wakaja akatokea akiwa na upanga.
The servant of God ran to him and said, are you for us or you are against us?
Mtumishi wa Mungu Yoshua akamkimbilia, akamfuata kwamba wewe ni wa upande wetu au ni kinyume chetu?
He said, I'm the commander of the Lord's army.
Akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mungu, wa jeshi la Mungu.
Can you remove your shoes?
Vua viatu vyako, mahali uliposimama ni mahali patakatifu.
The place where you're stepping is a holy place. He went down and said, tell me what is going on.
Akashuka chini akasema, niambie nini kinaendelea?
He said, yes.
Akasema, ndio, waambie Waisraeli kuna ukuta wa Yeriko.
Tell the Israelites there is a wall of Jericho. You will not know your next
Huwezi ukajua vita yako inayofuata kama hauko mbele za Mungu.
when you're not before God. That's why challenges are getting us when we are not prepared.
Ndio maana changamoto zinatupata bila kabla ya kujiandaa, bila maandalizi, kwa sababu hatujui makusudi ya Mungu.
Because we don't know the will of God. What is God saying next?
Nini Mungu anasema nini baada ya hapa.
Then, when they went to face Jericho, you know what happened?
Ndipo waliposhindana na Yeriko, unajua kilichotokea?
God told them, rotate, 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 rotate.
Mungu aliwaambia zunguka tu, zunguka tu, zunguka, zunguke.
They would have said, how can this wall go with just rotating?
Wangesema kwamba tuzunguke tu, huu ukuta unaweza kweli ukaanguka kwa kuzunguka tu.
They rotated the first time.
Wakazunguka mara ya kwanza.
As they rotated, nothing happened.
Walipozunguka hakuna kilichotokea.
God wants to see if you will go for the first time in prayer and nothing happened, will you still trust him?
Mungu anataka kuona kama utaenda katika mara ya kwanza katika maombi na bila majibu yoyote, je, utaendelea kumtumaini?
When you go the second time, will you still be faithful?
Unapoenda mara ya pili kwenye maombi, je, utaendelea kuwa mwaminifu?
The third time, will you still be faithful?
Mara ya tatu utakuwa bado mwaminifu?
The fourth time, will you still be faithful?
Mara ya nne utaendelea kuwa mwaminifu?
The fifth time, will you still remain?
Mara ya tano utaendelea kudumu?
Many of us went in the first route.
Wengi wetu tunapoenda mara ya kwanza tunachoka, ukuta bado uko pale pale.
We got tired. The wall is still there. The second, the wall is still there.
Mara ya pili ukuta bado uko pale pale.
God wants to see whether when he does not answer you, will you still remain
Mungu anataka tuone, anataka aone kama asipotujibu kwa wakati, je, tutaendelea kudumu na kumtumaini?
trusting? God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Wow.